Mtazamaji, zimesalia siku 3 dirisha la usajili la CAF liweze kufungwa, ambako Tanzania tuna timu 4 ambazo zinatuwakilisha kule kimataifa: Simba, Yanga, Azam pamoja na Singida Fountain Gate. Nipo na Geoffrey Mwamnyanyi aka Mvinyo. Nataka tutazame kwa pamoja yeye ana maoni gani, sajili za hizi timu zetu zinaakisi nini kuelekea michuano hiyo ambayo siku sio nyingi natarajiwa kwenda kuanza kutimua vumbi. Mvinyo, uko vizuri?
Naam. Namshukuru Mungu silalamiki.
Jambo jema. Tumebakiwa na siku 3 dirisha la usajili la CAF liweze kufungwa. Pengine unazungumziaje usajili wa hivi vilabu vinne ambavyo vitakwenda kuiwakilisha Tanzania katika michuano ya kimataifa?
Kila klabu imesajili kwa kadiri ya mahitaji yake, na mahitaji hayo wamezingatia pengine ukubwa wa mashindano ambayo wanashiriki, na ukubwa wa mashindano umetokana na uzoefu walionao kwenye hayo mashindano. Na kwa mantiki hiyo, kilichoamua aina ya usajili mara nyingine ni uhitaji wa kimbinu, lakini vile vile pia kinachoweza kulimiti ni ukubwa wa misuli ya kiuchumi kwenye namna ya kusajili. Kwa hiyo ukiniuliza akisi ya usajili inatokana na hayo mambo makubwa mawili. Mosi, uhitaji wa club kwa maana ya yale maeneo ambayo unajua wanataka kuweza kufanya sajili ili waweze kuwa bora, lakini cha pili, ubora huo umekuwa limited na kiwango au misuli ya uchumi wa hizo club.
Tukianza kwenye uhitaji, tukianza na Young Africans ambao wao wamecheza fainali kombe la shirikisho, usajili wao, ubora waliokuwa nao, walioondoka na hao walioingia wanaendana kabla hatujaenda kwa timu nyingine?
Yanga wamejipambanua wenyewe kwa kufika hatua ya fainali kwamba ni timu ambayo imeshindana na imekaa kiushindani, na kwenye engo hiyo hiyo ndio usajili wao umefikirika kwenda kufanyika kwenye haya mazingira. Ukiangalia wachezaji ambao wamekwenda kuwachukua, sehemu ya wachezaji hao wamecheza kwenye michuano ya CAF. Unamzungumzia mchezaji kama Pacome Zouzoua amecheza akiwa na ASEC Mimosas, unamzungumzia Yao Yao amecheza akiwa na ASEC Mimosas, lakini unamzungumzia mchezaji ambaye ametoka kwenye ligi pengine ya kiushindani, unazungumzia Max ambaye ametoka Congo, unaona pia ametoka kwenye ligi ya ushindani. Mchezaji pekee ambaye unaweza kusema labda wamemscout kwa sababu ya performance yake anaweza akawa ni Gift Fred ambaye hajaonekana akicheza zaidi kwenye michuano ya kimataifa kwa sehemu kubwa, lakini zaidi ya kucheza akiwa Uganda. Kwa hiyo ukichukua tu kuanzia kwenye hilo eneo unagundua wao walichofanya, wameenda kuongeza ufanisi kwenye namna ya kutengeneza timu yao. Kwa sababu dirisha bado halijafungwa, hatufahamu wanaongeza watu gani wengine ili kujua wamekishape kikosi chao kwenye nguvu ipi kuelekea michuano ya kimataifa. Lakini walau kwa picha ambayo imekuja, wamemchukua Skudu Makudubela ambaye yeye kimsingi alikuwa moja kati ya timu ambazo Yanga walicheza nazo kwa maana ya Marumo Gallants. Ukichukua hiyo picture na kuonyesha kwamba wameenda kuchukua wachezaji ambao wamecheza michuano ya CAF na sio muda mrefu, yani msimu uliomalizika watu wamecheza na msimu wamekuja kujiunga na Yanga Afrika. Kwa hiyo kwenye eneo la ufanisi wameangalia huo uzoefu na wamechukua wachezaji. Sasa hao wachezaji wanatosha kiasi gani kuweza kushindana ili kuweza kuipa Yanga mafanikio kwenye klabu bingwa, kule ilikuwa ni shirikisho au kwenye michuano ya CAF. Hiyo itakuja kwenye eneo jingine sasa, kwamba timu pinzani pia zimefanya usajili wa aina gani kiasi ambacho hao waliosajiliwa na Yanga waweze kuwa na uwezo mkubwa wa kushindana na waliosajiliwa kwenye timu zingine.
Eneo la ushambuliaji likiongozwa na Fiston Mayele lilifanya vizuri msimu uliopita. Msimu huu Mayele hayupo. Unadhani hichi kinaweza kwenda kuangusha ama aliyepo Musonda anaweza kutosha kuvaa viatu vya aliyeondoka?
Ni rahisi kusema Mayele alikuwa ni mchezaji bora kwa Yanga Afrika kwa sababu anathibitika kwa namba zake za takwimu. Ni ngumu kusema Musonda atavivaa viatu vya Mayele kwa ufasaha kwa sababu bado hajathibitisha kwa takwimu. Unaweza kutumia kumbukumbu rejea ya kuwa amefunga magoli 11 alipokuwa anakuja kutoka Zambia, lakini huwezi kuthibitisha hizo kumbukumbu kwenye msimu wa CAF ambao Yanga wamefanya vizuri, kwa maana ya Fiston Mayele kuwa kati ya vinara waliofunga magoli mengi kwenye michuano ya Confederation Cup. Kwa hiyo ataweza kuwasaidia Yanga au kuvaa viatu vya Fiston Mayele Inategemeana pia anafanya nini Musonda kwenye msimu huu, kwa sababu kama Yanga watabakia kumwangalia Musonda kuwa ndiye mshambuliaji kinara na ambaye wanamtegemea, Musonda atatakiwa kuthibitisha hilo, lakini uthibitishwaji wake utalinganishwa sana kile ambacho alikifanya Fiston Kalala Mayele. Sasa kama atafikia kile, maana yake ni kwamba atakuwa ameziba hilo pengo, lakini kama hawezi kufikia, inaweza kuwa ni challenge Yanga wakajikuta wamempoteza Mayele na hakuna mtu ambaye amevaa viatu vyake.
System of playing ya Yanga ni inamsupport Musonda kufanya vizuri, ama kocha kuna mahali anatakiwa abadilishe ili Musonda aweze kufanya vizuri zaidi?
Wachezaji wanatofautiana sifa za kiuchezaji. Fiston Mayele alikuwa na sifa mbili kubwa. Alikuwa anaweza kucheza kama striker na anaweza kucheza kama center forward. Yaani unaweza ukamtumia yeye peke yake akaivuruga timu pinzani na akakufunga magoli. Na unaweza ukamtumia kama mchezaji ambaye timu inacheza kumzunguka, kumlisha mipira ili aweze kufunga magoli. Ukimwangalia Kennedy Musonda anahitaji zaidi system ya timu icheze, alafu ndio aweze kupatia ufanisi kwenye kufunga magoli. Ni mchezaji hatari sana ambapo analiface goli, lakini inamtaka sana timu kwanza icheze alafu yeye ndo akupe iko kitu. Kwa Mayele ilikuwa tofauti kidogo. Ambacho unaweza kukifaidi kwa Kennedy Musonda ni kimoja ambacho ni kikubwa na kinaweza kumsaidia akafanya vizuri. Ni determination aliyonayo wakati anacheza. Yaani ukimwangalia Musonda muda mwingi ana njaa ya kutaka kuthibitisha kwamba yeye si mshambuliaji wa kawaida. Na hiyo ndio ambayo inamfanya Musonda unamuona ni hatari kwenye box. Angalia kwa mfano amecheza mechi ya siku ya Mwananchi wakiwa anacheza na Kaizer Chiefs. Mipira mitatu aliyopiga golini, mpira mmoja amefunga goli. Lakini angalia alipocheza na TP Mazembe uliona uhatari wake. Angalia alipocheza mechi ya fainali na ya Azam Federation na Azam uliona uhatari wake. Kwa hiyo kuna nyakati ambazo unahitaji kumthibitisha kuwa ni hatari na kuthibitishia. Lakini kwa Mayele ilikuwa ni tofauti kidogo. Kuna nyakati ambapo timu ilikuwa inaonekana iko chini, alikuwa akiingia Mayele unaona motivation inatokea kwa wachezaji wengine kwa sababu Mayele amefanyaje? Ameingia. Na lugha ya mawasiliano ya mwili pamoja na akili, ile mutual intelligibility ya wachezaji inategemeana pia wamezoeana kwa kiwango gani. Kwa hiyo kama wachezaji wa Yanga wataanza kumuona Musonda ndiye mtu ambaye anatakiwa timu icheze kwa kumzunguka kwa maana ya kufunga magoli, basi wanaweza kufanya hivyo. Lakini kama mwalimu pia Gamondi anaweza akaamua timu nzima ndio icheze kwa kufunga magoli, inaweza kawa ni wapinzani wakati wanamfikiria Musonda, timu ikafunga magoli kupitia sehemu nyingine. Ukimsahau Musonda, Musonda huyo anafanyaje? Anakufunga. Lakini inahitaji determination, inahitaji accuracy kwa maana ya kutekeleza mpango wa mwalimu kwa usahihi, lakini pia kutekeleza mpango wako mwenyewe kama mchezaji technically kwa usahihi, I mean tactically kwa usahihi.
Usajili wa Simba unatosha kuwafikisha malengo yao ya nusu fainali kwa namna ambavyo umeutazama na walioongezewa na wale wa zamani?
Ni rahisi kiasi gani kukwambia leo Simba anakutana na Mamelodi au na Ahly, alafu ukasema kwa wepesi kwamba Simba anamfunga Mamelodi na Ahly nje ndani? Kwako wewe. Ukishaona umejijibu kwamba ni vigumu, maana yake ni kwamba unaanza kuangalia wao wamejiwekea malengo yapi. Malengo ya Simba mpaka sasa ambayo yanawasumbua ni kuvuka hatua ya robo fainali kwenda hatua ya nusu fainali. Ingawa kwa miaka ya nyuma walifika fainali, lakini ilikuwa ni kombe la shirikisho huko nyuma. Ukienda kwenye engo ya unataka kufanya nini, inategemeana pia na wao unaokutana nao wamefanya kitu gani ili kukudhibiti wewe usifanye hiko nini ambacho unakusudia ukifanya. Kwa hiyo kama Simba wamefanya usajili, lazima ugeuke nyuma uangalie Ahly wamefanyaje usajili. Lazima uangalie nyuma uangalie Wydad wamefanyaje usajili. Uangalie Mamelodi wamefanyaje usajili. Tutapozungumza Mamelodi wako Uholanzi nafikiri, na wanacheza mchezo wa kirafiki, unaona jinsi wanavyopata matokeo ya ushindi. Lakini zile ni mechi za pre-season. Kuja kwenye mashindano huwa na spirit yake tofauti, yana mipango yake tofauti. Michuano ya Afrika yana vitu vingi zaidi ya kucheza uwanjani. Sasa kama Simba walikuwa na vikosi vya nyuma ambavyo wanaweza kuvitem kama havikuwa vikosi bora kuliko hiki ambacho wamesajili na walifika hatua ya robo finali, basi kwa kikosi hiki ambacho wanafikiri kuwa wamesajili kwa ubora wanaweza kuvuka hatua ya robo finali. Lakini si swala tu la kwamba itakuwa ni mchekea kuvuka, inategemeana unafanya bidii kiasi gani kuweza kuwashinda waliofanya bidii pengine kukuzidi wewe. Kwa hiyo atakayefanya bidii zaidi kuliko ambaye amefanya bidii ya kawaida ndiye ambaye anaweza kuwa bora kwenye kuweza kufikia hatua ambazo amezikusudia.
Eneo la goalkeeping latajwa kwamba ni moja ya maeneo ambayo iliwafelisha Simba msimu uliopita. Wewe unazungumziaje usajili wa kipa ambaye amesajiliwa Brazil huyu Luis, ana Aishi Manula yeye ameumia, wanabaki na Ali Salim pamoja na yule ambaye amepandishwa kutoka timu ya vijana?
Wanaosema eneo la goalkeeping limekufelisha ni kwa sababu wameangalia matokeo ya mwisho ya makosa ya goalkeeper. Lakini kabla mpira hujamfikia goalkeeper kuna watu huko nyuma mpira umewapita. Unaanzia kwenye eneo la kupress la watu wa juu, kwenye eneo la midfield ambao unatakiwa kuzuia mpira usifikie goalkeeper. Inapofika kwa goalkeeper, goalkeeper ana sehemu yake naye kucheza. Sasa inawezekana ni yes, Ali Salim kwanza ilikuwa ni hatari au ni kwangu mimi naona ni hatari kumfikiria Ali Salim kama mchezaji ambaye amekomaa kukusaidia kuibeba timu kwenye mabega yake, kwa sababu ndio kwanza ametoka kwenye kuchipukia, anakuja kwenye michezo ya kiushindani kwenye kuibeba timu kwenye mabega. Na isivyo bahati ni kwamba experience haiji kwa sababu unaona wenzio wakicheza. Experience inakuja wakati wewe unacheza. Yaani ili wewe ujue kwamba wakubwa wako hivi lazima uwe mkubwa. Nikikwambia sasa hivi ulipokuwa na miaka 5 ulikuwa unaona wakubwa wakoje, unaweza kuwa na picha ya utoto, sio? Lakini ulipoongezeka na kuwa mtu mzima kidogo unajigundua, kumbe hivi huu ndio ukubwa, kwa sababu tayari umefikia huo muda wa kuwa mkubwa. Kwa hiyo experience huwa haiji kwa kuhadithiwa. Experience hukuja kwa sababu ya muda wa wewe kuwepo kwenye hiyo dhana ya kiutendaji, kwa maana ya kwamba kwenye field husika. Sasa ukimchukua Ali Salim kwenye michuano ya kimataifa huwezi kusema kwamba ni mchezaji ambaye ana experience kubwa, hapana. Ukimchukua hata kwenye michuano ya ligi kuu bado huwezi kusema kwamba ana experience ya kubwa. Kwa hiyo mimi nafikiri badala ya kumwangalia kama aliwaangusha, unatakiwa kuangalia kama aliwasaidia, ila timu nzima haikumsaidia kwa sehemu fulani kumlinda Ali Salim asifanye isitokee matukio ya mwisho ambayo yeye alitumia matukio ya mwisho kufanya makosa. Kwa Simba kufanya usajili wa goalkeeper, nafikiri wamejua kwamba changamoto ilikuwa wapi, na hasa baada ya Aishi Manula kuwa ameumia na anakwenda kukaa nje kwa muda mrefu. Kama goalkeeper ambaye wamemleta watakuwa wamekipata kile ambacho wanakikusudia kutoka kwake, inawezekana wakawa wamepunguza makosa ambayo Ali Salim aliyafanya na wakawa kwenye mikono salama zaidi.